Kukupa sababu ya kwa nini watu wengi tunaumwa. Sababu namba moja ya kwa nini tunaumwa watu wote tunaoishi. Sababu hii hata kuna baadhi ya madaktari wafahamu, na wewe utakuwa mmoja wa kufahamu wa kwanza kabisa kupokea knowledge nzito. Sababu namba moja ya watu wengi kuumwa huwa ni stress. Stress ni chanzo kikubwa cha watu wengi sana kuumwa. Umeona? Kwa sababu gani? Unajua, ushawahi kusikia neno kwamba kila mtu ashawahi kusikia neno kwamba kila mtu anapotembea hapa na malaria moja. Ni kweli kabisa. Kila mtu anapotembea hapa na malaria moja, na sio tu kwamba una malaria moja. Ukichukua damu yako ukaweka kwenye microscope ya kila mtu ukapima humo ndani, lazima ukute mabakteria, au sio tu wa malaria, wagonjwa wote washakuumwa UTI, typhoid, bakteria wote wana exist ndani ya mwili. Umenisikia ndugu yangu? Bakteria wote wana exist ndani ya mwili. Wanasema hata seli ya kansa ina exist ndani ya mwili. Sema kwa sababu mwili uko kwenye system nzuri na uwezo wa kueliminate na kila kitu under control. Stress ni chanzo kikubwa sana cha kukata kinga ya mwili na kata immunity system ya mwili. Stress inatokana na inasababishwa huwa mara nyingi na inakuwa supported na cortisol hormone ambayo inakata kinga ya mwili na mifumo yote ya mwili kuacha kufanya kazi vizuri. Ikishakata kinga ya mwili ikishuka, yasa yale magonjwa yakiona yanaitwa magonjwa yanakuja kuataki yanaitwa opportunistic disease. Opportunistic opportunity, yani ameona nafasi ya kuweza kushambulia kwamba kinga ya mwili imeshuka wakati huo, ndio maana anachukua nafasi ya kushambulia, kunyanyuka. Wale malaria moja unakuta anapata na nguvu ya kupanda juu ya kushambulia. Umenisikia? Kwa hiyo ukishafikia level hiyo, lazima uende ukamuone medical doctor akupe dawa. Daktari anapokuwa anakupa dawa, akupe dawa za kumaliza malaria wote ndani ya mwili wa binadamu kama anavyokuambia wote. Anaua tu wale malaria ambao waliotoka nje ya mstari, ambao ni opportunistic disease waliochukua nafasi ile. Wale wakishakufa wale, kinga mwili inabaki kuwa juu, then ndio maana mtu unapona. Lakini chanzo cha kwanza kabisa cha mtu kuumwa mara nyingi huwa ni stress. Hicho ndio kilikuwa chanzo cha kwanza kabisa kikusababisha mpaka wewe ukaenda kumwona daktari, ni stress. Ikata kinga ya mwili, ukaenda kupima ukakuta kweli na ukapata matibabu, ni vizuri kabisa. Stress ni chanzo kikubwa sana cha watu wengi kuumwa. Baada ya kufahamu hivi, unafahamu stress, lakini stress inatibika na stress ni chemical reaction ndani ya mwili. Unanisikia? Stress ni chemical reaction ndani ya mwili, stress ni blockage ndani ya mwili, stress ni sumu ndani ya mwili. Umeona? Kama furaha inatibu, basi hata stress pia ni sumu ndani ya mwili. Kuna msemo wa Kichina wa tiba asilia za Kichina unasema kwamba sumu nyingi sana mwilini, na hasira kali sana mwilini ya mtu inatengeneza, mwili unatengeneza sumu kali sana ya kuweza hata kuua panya. Sasa ndani ya mwili hamna panya wa kumuua. Kwa hiyo ile sumu au stress inatengeneza ndani ya mwili unakuta inaenda naua moyo, unapata matatizo ya pressure, unapata matatizo ya kisukari, inakuwa inazingua kongosho, inakuwa regulate vizuri. Stress ni chanzo cha magonjwa mengi sana na chanzo cha, na sasa hivi maisha yako very stressful na system tunajua imetengeneza maksudi ili watu waishi miaka 65 kama walivyopanga miaka 60 wanatupangia, kwa sababu wanatupangia maisha. Mimi nakuja kuonyesha njia kabisa ya ku overcome stress na kuua kabisa na stress na kuongeza siku zako za kuishi, na pia ni tiba. Huu ni mkeka tiba na kinga dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza. Hata stress una remove stress kabisa. Unapokuwa unakanyaga hapa ni increase blood circulation ndani ya mwili. Na kinga kwa ajili ya mgonjwa wa stroke, moyo, cholesterol, inatibu kabisa stroke, inatibu moyo, cholesterol kabisa inamaliza, ganzi, maumivu ya miguu, mifupa kukakamaa, miguu kuwaka moto, hormone imbalance kwa wale watu ambao hawaoni siku zao au wanaziona mara mbili, ukanyaga hapa inarudisha mfumo wote wa mwili pamoja na mfumo wa uzazi. Inasaidia kwa pia kuflow ndani kila mfumo na kila viungo ndani ya mwili wa binadamu ungana chini ya miguu. Na unaona kupata matatizo ya ini na vimba miguu, matatizo ya mapafu na vimba miguu, matatizo ya moyo na vimba miguu, matatizo ya homoni na vimba miguu, kwa sababu mwili mzima wa binadamu muungana chini ya miguu. Huu ni mkeka tiba dhidi ya stroke, cholesterol, moyo, ganzi, yani inamaliza kila kitu. Hapa ni tiba, lazima iishe. Na pia na masuala ya asthma, mtu kupumua vibaya, hormone imbalance, yote maumivu makali ya viungo, kisukari, pressure, stroke. Karibu sana ndugu yangu, na Mungu awalinde wa Tanzania. Reflexology mat au mkeka tiba.
Huu mkeka sio wa kuigwa. Huu.
Mkeka wacheni uitwe mkeka kama ulivyoitwa mkeka wa maajabu, usije ukaenda ukajifanyia.